Chama cha United Democratic Alliance yani UDA kinatarajiwa kumuidhinisha naibu rais William Ruto kama mgombea urais kwa tikiti ya chama hicho.
Na hii ni baada ya Ruto kuidhinishwa na Baraza Kuu la Kitaifa la UDA.
Baraza hilo lilitangaza kufuzu kwa Ruto baada ya kuwapiku wagombea wengine wawili waliowasilisha stakabadhi zao wakitaka kuwania urais kwa tiketi ya chama hicho.
Na Hassan Mugambi anatuarifu zaidi.
Jumamosi asubuhi, naibu rais William Ruto alijiwasilisha katika jumba la Hustler Center katika makao makuu ya chama cha United Democratic Movement UDA kwa shughuli ya kupigwa msasa na baraza kuu la chama hicho baada ya kutangaza nia yake ya kuwania urais kwa tiketi ya chama hicho. Hatua baada ya hatua akawasilisha stakabadhi zake kwa maafisa wa chama na kuonyesha thibitisho la kulipa shilingi milioni 1 zilizohitajika kama ada ya uteuzi. Baada ya hapo, Ruto alihojiwa mbele ya kamati ya usimamizi wa chama. Mahojiano yaliyodumu kwa muda wa saa 1, Ruto akieleza imani yake kuwa angeibuka mshindi.
I have pleaded with them to consider me favorably, but I guess it will have to be an objective assessment of all the candidates that will present themselves, and the NEC will make a decision.
Wa pili aliyejiwasilisha ni Tracy Wanjiru mwenye umri wa miaka 23. Wanjiru ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta JKUAT alifuata hatua zote kwa ujasiri kutoka kwa maafisa wa kukagua stakabadhi hadi mbele ya kamati ya usimamizi.
It's been a good experience. They've been nothing but cordial with me. They are very inclusive people, very accommodating, by the way. So yeah, I've had a pleasant experience.
Mwingine aliyejiwasilisha ni Japhenei Nyakwama. Alifika kwa bodaboda kuwasilisha stakabadhi zake na kujibu maswali mazito ya kamati ya usimamizi. Nyakwama akiwataka wapinzani wake kumwachia tikiti hiyo.
I'm the real hustler, so I believe that when Messi is playing for a team, Messi is usually marked by 4 or 5 defenders. As a striker, is not able to do anything. That's why even Cristiano Ronaldo has not been able to perform at the Old Trafford. So right now as a party we need a super sub.
Baadaye chama kikatoa uamuzi, naibu mwenyekiti wa UDA Kipruto Arap Kirwa akitangaza matokeo.
William Samoei Ruto, and the verdict was that he is one of the candidates that we shall present to Kasarani on Tuesday, the 15th of this month, for the NDC to make the necessary resolution for purposes of forwarding his name to IEBC.
Kirwa alisema kuwa Wanjiru alibanduliwa katika kinyang'anyiro hicho kwa kukosa shahada ya chuo kikuu kwani angali mwanafunzi.
So we were not able to allow her to proceed beyond today, but we have graciously asked the SG to give an invitation to join us for the NDC on Tuesday for purposes of robust interaction with the rest of the party membership.
Nyakwama naye alikosa kutoa shilingi milioni 1 zinazohitajika kulipwa na kila mgombezi wa urais.
We therefore found it necessary to inform our good friend Orina that for this time round, he will not be able to proceed beyond today in terms of his presidential ambition in this particular party, because he was not able to raise the requisite fee of 1 million shillings for presidential candidates.
Baada ya kupigwa msasa na chama chake, Ruto sasa anasubiri kuidhinishwa na tume huru ya uchaguzi nchini IEBC na kisha kukabiliana na wagombezi wengine katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Hassan Mugambi, Citizen TV.